Maandiko mengi, manabii wote, hii ndio ibada, kumsujudia Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo inafaa mtuandikie, alafu mnatafsiri, alafu tutaelewa.
Mheshimiwa, mask, toa mask tu.
Iko mpaka na Kikuyu, tumejaribu kutoa hii mawaidha kwa Kikuyu.
Toa tukuone.
Ehe.
Naam.
Asante.
Sasa labda kama kuna swali lingine kuhusiana na ibada yetu, kuna mambo mengi tunafanya na
Kwa nini hamchanganya? Kwa nini hamuombi pamoja na wamama?
sasa wamama, kwa mfano, unaona ibada hii ina kuna kuinama namna hii.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa mfano mwanamke, sisi tunatamani wanawake, sio wanaume.
Wanafaa kuwa wanaume. Yeah. Yes.
Hivi niambie, kama madamu ameongoza hapa anasujudu namna hii, alafu hivi Ramadhani yuko hapa nyuma namna hii,
Hakuna amani hapo.
Rĩu mahoya nĩ mathira. Twathomithĩra hau.
hakuna ibada hapo.
Eh. Eh. Oh, sasa pia
So
Hata Biblia zimekataa
nimeelewa.
sasa pia ukisoma kitabu cha Zakaria 12:12, jamaa zote zimetajwa pale, sijui ya nani, ya Daudi, wote wanaambiwa wanawake peke yao na wanaume peke yao, kwa sababu pia kuchunga heshima ya kina mama na vile vile kina baba.
tuchanganye.
Ndio maana utaona hata wodi kuna wanawake kwa wanaume, ukiwachanganya wengine wanapona hapo hapo.
Na kuna wanaume.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kina Musa, nani nani, wote unakuwa Muislamu mzuri tu sasa.
Finish.
Hapo na mimi ndio huyu.